Bwana Rozinho, unalionaje swala la Nabi na timu yake ya Yanga? Unafikiri Nabi ataifikisha mbali zaidi Yanga kwa mwenendo huu ambao unaocheza ndani, ligi za ndani, lakini na ligi ambayo wanaoshiriki nje ya kimataifa, nikimaanisha shirikisho?
Actually ndio, kwa sababu ukiangalia Nabi ni kocha ambaye ukiangalia katika mifumo yake ni mtu ambaye anajua sana kusoma mchezo na kufanya hesabu ambazo zinaleta mantiki. Na kinachopaswa mashabiki wa Yanga wamvumilie, kwa sababu katika mpira always sio kila siku utashinda, sio kila siku utadraw. Kuna kipindi utakula kibano, utafungwa na kidogo utatetereka, utakaa sawa, siku nyingine utawapiga watu kibano, kwa sababu unavyowapiga watu kibano wewe nao wao watetereka kama wewe unavyopigwa kibano. Kwa hiyo sasa hiyo katika mpira ni kawaida, lakini ukiangalia ni kocha mzuri na ataifikisha sana Yanga sehemu kubwa, na kikubwa mpe muda na amvumilie, kwa sababu ukiangalia timu zenye mafanikio sana ni timu ambazo kocha wamekaa muda mrefu na makocha. Ukiangalia kwenye vilabu vyetu vya Uingereza, Ferguson alikaa sana always 23 years kitu kama hicho. Arsene Wenger alikaa sana. Umeona kina Mourinho pia nao walidumudumu kidogo. Kwa hiyo ndio maana unakuta timu zinapata mafanikio, zinapata makombe kwa sababu walimvumilia kocha na wakakaa naye. The same ukiangalia hata sasa hivi Arsenal kidogo wanaingia kwenye mifumo kutokana na walimvumilia Arteta na akasema nivumilieni, nitaleta wachezaji na nitafanya vizuri. Kwa hiyo kidogo sasa hivi unaiona inafanya vizuri. Kwa hiyo kinachopaswa kwamba ni kumvumilia kocha na kocha atafanya mambo mazuri.
Kweli, na ukiangalia Yanga inaenda kucheza mchezo wake leo wa kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas
US Monastir.
Monastir huko nchini Tunisia. Unaipa nafasi gani Yanga? Na pale Tunisia waliacha historia nzito kabisa, wamefuzu uwanja wa ugenini wa Club Africain. Je, leo Yanga unaionaje na unaweza ukatupangia squad yake ikianza na squad hii, bwana Nabi anaweza akachomoka na ushindi au akapata angalau pointi moja?
Ukiangalia US Monastir ni timu nzuri, na ukiangalia pia kipindi hicho alichoenda Yanga ni kipindi cha baridi. Na ukiangalia si climate condition yetu ni hot, joto yani lipo kubwa, na adaptation yake huwezi kuadapt sehemu kwa wiki, japo wametangulia, ni kwamba inaonekana kwamba wameenda kidogo kuadapt mazingira. Na kwa mechi ya leo ni ngumu kuangalia mtu yuko nyumbani, na ukiangalia labda kama karushiwa mashabiki ni mchezaji wa 12. Kwa hiyo hapo anachotakiwa tu Yanga simpe asilimia nyingi yeye kushinda, sababu japo mpira wanadunda kidogo, nampa asilimia kwamba ajitahidi apate draw, akibidi asiruhusu goli, na akiruhusu goli asiruhusu goli zaidi ya moja. Umeona kama alichofanya wenzao Simba, kwa asiruhusu goli zaidi ya nini? Zaidi ya moja. Hiyo kidogo kwao itawabeba, na katika upande mmoja au mwingine, kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri, kwa sababu timu za Tunisia tunazijua ni timu zenye mpira wa kasi na ni timu hatarishi sana zikifika zikiwa kwenye uwanja kwao. Kwa hiyo japo Nabi ni mtu anatoka kule, lakini sidhani kwamba ile ligi anaielewa sana, kwa sababu yeye ametufundisha sana ligi za nje nje. Kwa hiyo wao Yanga kwa squad yao nitakiwa ili waweze kusurvive mechi hiyo.
Ndio.
Mimi nitaomba pale kati pale golikipa anze Diarra, kule pembeni fullback ya kulia anakuwa nani huyu Kibwana Shomari, ndio yule Kibwana Shomari.
Ndio.
Huku kushoto ampange nani huyu Djuma Shabani, sababu yule anakofa vitu vingi kidogo, pia anasaidia nini kukaba. Hapa chini ampange Dickson Job, ampange na yule Mamadou Doumbia.
Ndio.
Alafu pale dimba la chini pale ampange yani Klitombe Bangala, kwa sababu au Mamadou Doumbia, Dickson Job na yani Kibangala watakufa kwenye kukaba.
Ndio. Ndio.
Kibwana Shomari atakufa kwenye kukaba, Juma Shabani atakufa kwenye kukaba. Ni kitu ambacho nakitengeneza kwa sababu uko ugenini usiruhusu sana mabao mengi na kushambuliwa. Kama kawaida namba 8 pale unamweka nani? Khalid Aucho. Ukimweka Khalid Aucho winga huku unamweka Kenneth Musonda, Kule winga kulia, winga kulia unamweka Kenneth Musonda, huku kushoto uanze na Faridi Musa, sababu ni watu ambao wanaweza kukaa na mpira na kufanya mashambulizi ya hatari.
Ndio.
Pale namba 8 sisema ni Aucho, namba 10 unamweka nani? Unamweka Stefan Azizi Ki.
Ndio.
Alafu unamalizia na Fiston Kalala Mayele, unamweka pale namba 9. Hicho mimi naona kikosi kianza na hicho kidogo atafavor, kwa sababu hata Faridi Musa ana uwezo wa kurudi nyuma kumsaidia nani? Kenneth Musonda naye ataingia kati pale kusaidia katika nini? Ukabaji. Kidogo kwa kikosi hicho, na imani akicheza kwa uangalifu na umakini, mimi nahisi ataweza kupata draw au akipata nafasi pia kama akamwadhibu mpinzani wake.
Lakini katika nafasi kule ya pembeni ambaye anakaa sasa hivi nani? Sasa hivi naona achezeshi mawings kwa sababu Bernard Morrison hajaonekana sana katika kikosini. Hivi Bernard Morrison sijui kaenda wapi au ndo tayari washaingia migogoro katika Yanga?
Morrison kwa mujibu wao na taarifa zao ni mchezaji ambaye ana majeruhi, na pia kuna klipu zinatambaa kwamba yupo mazoezini, alipata nini mshtuko wa nyama za paja.
Ndio.
Kwa hiyo yupo anafanya mazoezi, wakabidi wamwache kambini.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko kambini sasa hivi, ndio maana hawakumjumuisha kwenye squad yao huko walipoenda Tunisia. Kwa hakuna matatizo yoyote.
Kwa akicheza vizuri Yanga anaweza akaondoka na ushindi leo.
Yaani kibidi ushindi anaweza kaondoka nao, na akicheza vizuri anaweza katoka hata draw, ili kwake ni advantage kupata pointi moja ugenini.
Unaipa nafasi gani Yanga kwa mchezo wake huu wa kwanza, lakini kwa michezo yake ijayo pia unafikiri ataweza kupita katika kundi lake?
Kundi ni gumu, ukiangalia TP Englebert Mazembe ndo mechi ambayo ijayo nayo ambayo nakuja kucheza Dar es Salaam kama sijakosea tarehe 19.
Ndio, tarehe 19.
Na TP Mazembe ukiangalia ni timu ambayo katika historia hii makombe ni timu ambayo inasumbua sana na ishachukua sana makombe haya ya klabu bingwa kama mara 5 hivi plus na shirikisho haya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambayo inajua sana kucheza hizi mechi za kimataifa.
Ndio.
Ukiangalia Yanga japo wamecheza lakini bado underdog katika nini? Katika mashindano haya. Kwa hiyo wao kundi lao ni gumu, lakini wakijitahidi kutokana na kundi wakipata draw kule na akaja kukusa wakautumia uwanja wa nyumbani vizuri, wanaweza kutoka hata wa pili na wakaqualified kwenda nini quarter final.
Ndio. Lakini Yanga akiwa anacheza hapa nyumbani anaonekana kama hahitaji ushindi sana, anasubiri baada ya kuruzi hapa aenda kapambane katika uwanja wa mwenzake. Hii unawashauri vipi Yanga na uongozi wao mzima kabisa na Nabi pia na uongozi wake?
Na washauri kwamba kile walikuwa wanachokifanya ni katika hatua za nini kuqualified kwenye group stage.
Ndio.
Ukifika kwenye group stage kila mmoja akifika kwenye uwanja wake anajitahidi sana afanyaje apate matokeo. Kwa hiyo hiyo dhana waitoe. Wao wanatakiwa watumie sana uwanja wa nyumbani kutokana na nini? Simba aliwini na kufanikiwa sana kutumia uwanja wa nyumbani.
Sawa sawa. Tutoke hapo kwa Yanga tuje kwa klabu ya Simba ambaye Simba jana amepoteza mchezo wake